Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Nini wito wako kwa wanaume ambao tumekuwa na mioyo migumu sana, ambao hatutambui mpaka michango ya wake zetu, wako nyuma zetu kwa shida na raha? Unaambiaje?
Mchango sisi wanaume kwanza tunapaswa tumheshimu sana mwanamke, tumkubali mke. Akiona huduma zake zinakubalika kwa kupata mrejesho wa kusifiwa, wa kupongezwa, atajikubali kwamba yuko mikono sahihi. Kwa hivyo wanaume, hebu tuwatosheleze wanawake. Mwanamke ni kama ukioa mwanamke, yani ukioa mwanamke ni sawa mpanda mmea. Mmea huo unahitaji matunzo ili kupatia matunda na kivuli. Kwa hivyo hebu tuwasaidie. Kwa mfano ukiangalia hapa kichwani kuna nini?
Nywele,
Nywele. Zinahitaji huduma ya nini?
mafuta.
Mafuta. Tuondoe huo ugumu unaozungumza sasa.
Naam.
Unaona, nywele zinahitaji bajeti ya mafuta na kusuka.
Naam.
Unaona, usivione vinaelea, vimeundwa.
Ujue vimeundwa,
Muunde mke wako mpaka unamuoa umempenda, hukulazimishwa. Unaona?
Naam.
Lakini ukitoka hapo unakuja hapa. Hapa kunataka bajeti ya nini?
ni kutengenezwa uso
Unaona, ukitoka hapa unakuja hapa. Ujue viungo vinavyotakiwa kuchafuliwa ili mtu apendeze. Hapa mwanamke anataka bajeti ya nini?
ya wanja.
Si makeup si mnaita hapa, si ndio hivyo? Ukitoka hapo unakuja kwenye hapo inataka bajeti ya nini? Yaani kama simu ya touch na chola.
Uwanja sasa,
Ukitoka hapo unakuja hapa, mwanamke anataka bajeti ya nini?
herini,
Hereni. Ukitoka hapo unakuja hapo, unasogea, yaani unasukuma tu, unakuja hapo. Mwanamke anataka bajeti ya nini?
Kipini
Kipini. Ukitoka hapo unashuka hapa. Mwanamke anataka bajeti ya nini?
ya rangi ya mdomo,
Tena rangi za midomo zile ziko, kuna vikebe vyao vina rangi kama 6. Basi mwanamke mtaalamu bibie, unapiga chumba cha kwanza hapa na chumba cha pili hapa.
Una mix
Maana ukimix kuna rangi tatu huku, rangi tatu juu. Mme akija ukisema salamu alaikum, kama unatabasamu, unapiga indicator, tatuua hii jamani. Nipe nikupe,
raha
Naam.
raha tupeane.
tupeane
Mapenzi ni raha, kwani umpe mwenzio karaha? Lakini ukitoka hapa unasogea hapa, shapataja
kwa kweli.
Naam.
Unasogea hapa, unafichuka hapa, pataka nini?
Kidani,
Ukitoka hapa unakuja walau hapa, pataka nini?
ni bangili,
Ukitoka hapa unakuja hapa, pataka nini?
pete,
Ukitoka hapa unakuja kwenye kucha, kunataka nini?
hina,
Ukitoka hapo sasa unakuja hapa, pataka nini?
sidiria.
Naona wanaume.
Naam. Tupo.
Sasa mpendezeshe mtu akuchanganye.
Naam.
Ukitoka hapa unaenda katikati Dodoma. Kule kunataka uzio. Uzio. Unaweza ukapiga fence ya kwanza unazipanga kwa mstari. Ya kwanza, ya pili.
Shanga, shanga.
Shanga.
Chachandu wanasema eh?
Eh.
Unazipanga kwa mstari, unaona eh? Ukitoka hapo unakuja unashuka sehemu nyingine nataka kufuli.
Mm.
Kufuli zinatofautiana.
Naam.
Mm.
Kufuli. Kutoka hapo unakuja huku kwenye miguu.
Vikuku.
Vikuku, wengine wanasema vikuku wanavaa watu kwa ajili sijui wana vitafsiri vingine, lakini hizo tafsiri sizo, hazina usahihi.
Ah, ni mapambo.
Lakini mke awezeshwe na paka paka hii na piko. Mke mwingine, maana wengine tuna wanawake wa Tanga wanatumaliza wengine wanatukomesha.
Na
Yani hapa anaandika hapa labda I love you Dimoso,
Nilikwambia.
Dimoso.
I love you Dimoso, kwenye tita hapa I love you Dimoso, kopa lingine linapigwa sehemu nyingine I love you Dimoso. Kwa hiyo ukija kwa mbele Dimoso unajiona hapa, Dimoso unajiona hapa, ukigeuka huko Dimoso, yani mwili mzima umejaa.
Eh, unajiona.
Tumalizeni jamani, wazee hatuna ujanja. Kwa hivyo huu ugumu ugumu wa wanaume huu, kwa sababu usitegemee kupata mapenzi kwa mke ikiwa wewe mwenyewe uyatengeneze mazingira.
Naam.
Ndio.
Wanawake wengi kinachowashinda viwanja vya kuweza kuperform sio rafiki. Kwa hiyo wanawake wanahitaji viwanja rafiki ili waweze kufikia malengo yao.
Ndio.
Unaweza ukamchosha. Wanaume wengi tunafuji kuta mwanamke mzuri lakini hana matunzo.
Mm.
Sasa leo kuna tatizo moja ni kwamba inawezekana watu wa nje wanatamani ndoa ya mtu, alafu yeye mwenyewe mwenye ndoa haoni thamani.
Sahihi.
Neema ukiwa nayo huwezi kuiona mpaka ifanye nini?
Ikutoke.
Ikikutoka ndio utakuja kugundua kwamba hii ni neema.
Asante.
Sawa.
Okay. Turudi kwako sasa, somo mtoto.
Na.
Wakati mwingine mwanamume anaweza kuwa na changamoto akaona labda nikioa itakuwa suluhisho. Siku ya siku mambo yakazidi.
Mm.
Nini ushauri wako kwa mwanaume wa aina hiyo?
Wanaume kawaida mpaka yawakute ndo wanajua kama sehemu ilokuwepo ndo sahihi, lakini halaumiki.
Naam.
Zipo njia za kuweza kurudisha mapenzi. Kawaida kama hajampata yule mwanamke ambaye anamhitaji kuwa mke wake, anakuwa anatumia nguvu, anatumia muda, anatumia pesa. Manake anaweza akapoteza muda kwa simu, pengine wanazungumza muda mrefu, pengine wanaonana, pengine wanatoka, pengine anapeleka zawadi. Kwa hiyo vitu vyote hivi huvifanya kabla hajamuoa.
Naam.
Anapomuoa anahisi nimemaliza kila kitu, anaacha vyote. Kwa hiyo ikiwa unahisi umeshapoteza, njia za kurudisha ni zile zile ambazo ulizitumia mwanzo.
Mm.
Sidhani kama litakuwa ni jambo gumu, kwa sababu tayari ulisha practice kile kitu. Na wakati mwingine wanawake huvutiwa na wanaume wanaojali sana, na baadaye husahau yule mume ambaye alimuoa ni huyu ambaye yuko naye sasa hivi. Kwa hiyo ikiwa ulitumia njia ya zawadi, zawadi haiwezekani kuwa ni kitu kikubwa, hata kitu kidogo ni zawadi. Anajua mume wangu katoka, lakini karudi, kanikumbuka na kitu kaniletea. Anaweza akakaa kazini akakupigia simu, nimekumbuka tu, ikamfanya ajihisi kama ni malkia kwenye falme yake. Lakini ikiwa mwanamume ataoa, atakwenda kwenye sehemu ambayo alitarajia mazuri, na wengi anawakuta, lakini hakupata ambayo yale aliyoyatarajia, lakini na anampenda mke wake na hataki kumwacha, zipo njia za kumrekebisha kwa kuzungumza naye, kwa kumpa muda wa kujifunza.
Mm.
Kuna wanaume wengine wakiona wameoa wanawake ambao hawajui kupika, wanawapeleka kwao, naomba mama unifundishie mke wangu kupika. Kwa hiyo atakuwepo hapa kwa muda wa mwezi, nifundishie baadhi ya vyakula ambavyo anaweza kuviketch haraka haraka.
Mm.
Lakini pia anaweza akamlipa somo ili aje amfundishe mke wake, si anampenda? Kwa hiyo anahitaji kumfundisha ili yale mambo ambayo yeye mwenyewe alihisi atayapata ayapate. Lakini wakati ule ule kama unahisi kuna sehemu uliteleza sehemu ya kwanza na wewe ni tatizo, unaweza kurekebisha. Na kama unahisi tatizo liko upande wa mke wako wa kwanza, unaweza kuzungumza naye na mkarekebisha.
Asante. Upande wa mwanamke kuwa na mahusiano na upande wa ukweni kwake.
Ndio.
Tumeona familia nyingi, wanawake wengi wamekuwa wakitamani maisha yake yeye na mume basi. Haangalii ukweni, ana mama mkwe, ana mashemegi. Hili nalo nalizungumziaje, ambao ni tabia ambayo tunaona kwa walikuwa hasa vijana wengi wa kike?
Kuna msemo unasema Mume mwenye mamaye huna mamlaka naye.
Naam.
Lakini katika vitu ambavyo wanawake wanatakiwa kuviogopa ni kuolewa na mtu ambaye anategemewa na familia. Hii ni ishara si nzuri, kwa sababu mume ambaye anategemewa na familia, ama tuseme ni mkubwa kwenye familia, ambayo kila kitu ambacho kinatakiwa inabidi kwanza awe consult yeye, ni mtu ambaye anakuwa na majukumu mengi, na majukumu haya yanaweka kati mke na familia yake.
Naam.
Kwa hiyo ili uweze kumaster inabidi wewe uende sawa na yeye anavyokwenda, kiasi kwamba hakuna chochote hata kama ni kibaya anaweza ukakimention labda akakuelewa, kwa sababu ile ni familia yake.
Naam.
Lakini ukipata mume sahihi ambaye anajua huyu ni mke wangu na nina jukumu gani naye, na hawa ni ndugu zangu ama ni mama yangu na jukumu gani naye, unaweza kuweka sawa hii balance. Kwa mfano, inapotokezea labda tuseme jambo la upande wako, lakini ukaenda na mke wako, kwa hiyo pale unatengeneza mazingira kwamba mimi na huyu ndio tumekuja, sio mimi nimekuja. Hapana, mimi na mke wangu ndio tumekuja. Au we nenda tu, mimi niko busy bwana, nenda kaniwakilishe. Kwa hiyo wanahisi kama umewaletea mtu baki. Kwa hiyo ndugu wanahitaji kuwa huyu ndugu yetu sisi bado tuko naye hata kama ameshaoa. Hawajui kwamba unapooa kuna baadhi ya majukumu yanahamia kwa familia nyingine ambayo umeianzisha. Kwa hiyo kesi nyingi zinakuja kwa kwetu sisi wanawake.
Lakini tabia hasa ya mwanamke kutenga kabisa, yani na tunaona Mwalimu Dimoso nyumbani siku zote anatamani waje ndugu zake, ije familia yake.
Naam.
Akija mkwe wake inawezekana asishughulike, lakini siku akija upande wake meza zitachafuka zote. Nazungumzia hasa mwanamke mwenye tabia hii.
Nadhani kuna vitu viwili.
Naam.
Kuna familia nyingine zina makaribisho mazuri kwa yule mwenza, au tunasema kwa yule mkwe ambaye anaolewa, na kuna upande wa pili ambao yule aliyeolewa tayari ana kijitabia chake ambacho katoka nacho huko cha uselfish, kwa maana haoni zuri kwa mtu, yeye analiona zuri kwa yule mume tu, haoni zuri kwa upande wa mume.
Naam. Naam. Mm.
Kwa hiyo hii ni tabia ya mtu mwenyewe, ni kuwa selfish. Lakini unaweza ukatengenezwa kuwa hivi kwa mujibu wa matendo ambayo unafanyiwa. Tuna mara nyingi tumezoea kuwa ndugu wa mume ndo wanagubu, kwa sababu wao wenyewe wanahisi wanam-own yule mume. Sijui kama unanielewa. Wanahisi wanam-own kiasi kwamba hata mama saa nyingine hatoi,
Yaani wanamuoni, yani wanamiliki.
Mm.
wanamiliki, kwa maana wao wanachokitaka kwa yule mume au ni ndugu yao, wawe wanakipata on time. Na hata kama mke wake atakuwa anafanya kitu kwa pesa zake au kwa gharama zake, wanahisi kama yeye anapewa zaidi. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo kunaanza kutengenezeka chuki baina yao, na hasa sisi wanawake. Yaani wanaume hawana shida hizo, mashemegi hao. Kwa hiyo sisi wanawake mawifi na wakwe tunaanza kutengeneza, siku hizi imekuwa pesa zote anapewa yeye, si maana sisi huku hatuna shida au hatuna hivi. Ikiwa tutaenda kule hatupati ile welcoming nzuri ambayo tunaitarajia. Na sisi wanawake tunakuwa tunakosea kuonesha dhahiri kwamba wakija wa ndugu zetu tunawapokea vizuri, tofauti na wakija wakwe zetu. Tutaandaa vyakula kama ulivyosema, tutaandaa mazingira mazuri, lakini pia sisi wenyewe tunakuwa tuko tayari kuwapokea wageni. Unaweza ukaenda sehemu mtu hakupi hata tabasamu, utaenda tena siku ya pili.
Nakupa mfano, juzi nilikuwa nasikiza video clip moja. Ilikuwa ni igizo. Kuna bibi na bwana. Yule kijana akapigiwa simu, alo mama, vipi, salama, habari salama, kijijini salama. Akamwambia, mwanangu naumwa, nataka kwenda hospitali. Yule binti anasikiliza, hajui anasikiliza anaongea na nani, lakini anajua ima anaongea na mamake mzazi au mkwe wake, kwa mazoea, mama mama.
Anaongea na nani? Ndio.
Mama unaumwa eh? Akaambia yule binti, akamwambia, mwambie kuna pesa, mwambie kuna pesa, mwambie kuna pesa. Sasa yule jamaa akamwambia, basi mama, basi bado mshahara na nini, nikipata na nini. Baadaye akamuuliza, Unaongea kwa nani? Akaambia mamako mzazi. Akachukua simu akaambia mama, tunakuletea sasa hivi pesa tunakuletea. Yaani hizi picha zipo pia katika nyumba zetu.
Subhanallah. Ni kweli, kwa sababu yeye alidhani anaongea na mkwe wake. Ni ndio hizo roho mbaya ambazo mimi nasema tunakuwa nazo sisi wenyewe. Kwa sababu kwa mfano inakugharimu kiasi gani kumtunza mzazi? Mama anaweza akatunza watoto hata 10, lakini wale watoto 10 hawezi kutunza mama yao, wataanza kusukumiana, mamako wewe, sikupigia wewe simu. Kwa hiyo sisi wenyewe wanasema mzazi haui, lakini mtoto anaua. Sisi wenyewe hatupo karibu na wazazi wetu, hasa hawa wazazi wa siku hizi wa kidigitali.
Asante mwalimu, tutie nukta kwako kisha nitarudi kwake tena.
Naam, karibu.
Naam, katika hili unazungumziaje?
Katika hili wanandoa wanapaswa kutanuliwa katika masomo ya kisosiolojia, masomo ya kimahusiano.
Ndio.
Kwa mwanamke anapokuja kwenye ndoa, pepo yake inakuwa chini ya unyayo wa nani?
Wa mume wake,
Wa mume wake. Lakini mume wake pepo yake iko chini ya unyayo wa mama yake.
mama yake,
Kwa hivyo wanandoa bora, mke bora ni yule ambaye wakati anafanya juhudi za kuitengeneza pepo yake kupitia kumtii mume, ana nafasi pia ya kumsaidia mume naye atengeneze pepo kupitia kumtii nani? Mama yake.
mama yake.
Lakini wanawake wanapaswa waelimike kwamba sisi wanaume tuna majukumu ya kuangalia ndugu zetu, na ndio maana sheria ya dini hata katika mirathi wanaume wanarithi mafungu mawili, wanawake mnarithi fungu hilo ili hii ziada kwa uziada wa majukumu.
Ndio. Moja.
Lakini bado yawezekana akafariki baba hana cha kurithiwa, bado majukumu ya dada yatakuwa kwa nani?
Ndio.
Kwa kaka. Je, kwa nyumba zetu zilivyo, ikitokezea dada ameachwa ama amefiwa, kipindi hicho baba na mama tena hawapo,
Sawa sawa.
Naam.
aende wapi?
Kwa kaka.
Arudi nyumbani kwa kaka.
Ndio.
Naam.
Je, wanawake wa kisasa waweza mpokea wifi yako aliyeachwa ama aliyefiwa akiwa na wanawe, wakati haki yake aje akae kwa nani? Kwa kaka.
Kwa kaka yake.
Kwa hiyo mlipaswa mlijue hili. Sasa tatizo kubwa ni kwamba tunaingia kwenye ndoa, wanawake wengi wanakuja kwenye ndoa wakiwa na mitazamo ya kimtaani, bado hawajapata taarifa za kutosha kuhusu dini.
Ndio.
Kwa hiyo juhudi inatakiwa ifanyike, watu wasome ndoa. Kuna baadhi ya watu kabla ya kuwafungisha watu ndoa, kwanza wanazisajili ndoa, alafu wanawapa mafunzo wale wanandoa,
Ndio.
Naam.
wanazitangaza ndoa, wanawapa vyeti vya kuonesha wamekidhi, alafu wanazitangaza ndoa ili kama kuna mtu ana pingamizi ajitokeze. Alafu hatua ya mwisho ndio zoezi la kufunga ndoa sambamba na kugawa vyeti.
Ndio.
Sasa ukiangalia ndoa zetu sisi ni kwamba nafasi ya kiongozi wa dini ni kuja kushiriki siku ya nini?
Ya ndoa yenyewe.
Ya ndoa. Umeona, anawaunganisha watu wameshasoma ndoa hawa. Kwa hiyo kukithiri kwa huu uadui na ili gepu la mahusiano kwamba baadhi ya wanawake wanaonekana hawapendi ndugu wa mume, wazazi wa mume. Kuna tukio limetokea, mama mmoja amekwenda kuugua kwa mtoto wake wa kike Dar es Salaam, katoka Morogoro kaenda Dar es Salaam kwa mwanae wa kike aliyeolewa. Mkwe kampokea, kamhudumia vizuri sana mpaka mama amepona.
Ndio.
Mke na mume hawa wana utamaduni wa kufanya maamuzi yao kwa shura, yani kwa vikao. Sasa mke na mume, mama tayari amepona, anataka kurudi nyumbani, tufanyeje? Tumpe 100,000 kwa kuwa kipato chao wanakijua. Mume hakuwa na shida, 100,000 akapewa mama mkwe. Baada ya muda amekuja kuugua mume, mama wa nani?
Kwa mume.
Wa mume. Mama mume ameingia pale, wiki ya kwanza tu tayari mke anaonekana kachoka. Kawaida mwenyeji anatakiwa aongoze kumsalimia mgeni, lakini sasa ratiba ikabadilika, ni mgeni ndiyo aliyeanza kumsalimia mwenyeji.
Ndio.
Mwanangu salamu alaikum, kimya. Mwanangu salamu alaikum, nimesikia. Yaani tafsiri yake ya kufukuzae,
Nakwambia
Hakwambii toka.
unaona kabisa hapa mimi sitakiwi. Mama sasa alivyogundua, anamwambia mwanae, mwanangu, inabidi nirudi nyumbani, majani yameota. Anambia majani yameota, mbona mgonjwa? Ah, nataka niende. Mama anashindwa kumwambia mwanawe, hapa una mke. Hapa una pembe tu hili. Una mke. Mama kanyamaza, kastiri ile. Basi mume anamwambia mkewe, mama anataka kuondoka. Eh, sawa. Mbona unakubali kiurahisi? Si mwenyewe kakwambia anataka kuondoka, unamlazimisha? Mume anaona kabisa kwamba huyu mke wangu ampendi mama. Ah, tumpe shilingi ngapi? 20,000. Mbona yule wa kwanza laki, nishakwambia maisha magumu. Wakati mfumo wa uchumi mtafutaji ni nani? Ni mume.
Ni baba.
Naam.
Ila anayesema maisha magumu ni nani? Ni mke. Is this fair? Hii imekaa sawa hii?
Not fair. Not fair.
Haijakaa sawa. Yule mama anapewa 20,000, mama anapiga hesabu ile hata nauli tupo haitoshi.
Haitoshi.
Sasa kijana akaumia, mama yake alipoondoka amemkatizia mbele, kenda kumuongeza 100,000. Yaani analazimika mwanamume kumsaidia mama yake kwa kujiiba, ama hata ndugu. Kuna baadhi ya wanawake yani wanataka mume akisaidia kwenye ndugu 50,000 kwao nao iende 50,000. Huu sio utaratibu.
50,000.
Huu sio utaratibu. Mume ana sheria ya dini. Mtume sasa anasema laana Allah man qata'a rahimahu, amelaaniwa na Allah kila mwenye kukata udugu wa nini? Wa damu.
Ndio.
Wanawake mnapaswa kufahamu wanaume wanawajibika. Mwanamume kuhudumia ndugu zake ni lazima, ila mwanamume kuhudumia ndugu wa mke nini? Ni ihsani.
Yeah.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.